Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza somo linaitwa Mungu hawezi kufanya mambo yafuatayo. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya kabisa. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya kabisa, na leo tutajifunza mambo kadhaa kwa kadhaa ambayo Mungu hawezi kufanya kabisa. Hawezi kufanya kabisa, hata kwa bahati mbaya hawezi kufanya kabisa. Na tutajifunza mambo matatu tu ambayo Mungu hawezi kufanya kabisa hata iweje. Na jambo la kwanza ambalo Mungu hawezi kufanya kabisa ni Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Jambo la kwanza ambalo Mungu hawezi kufanya kabisa, kabisa kabisa kabisa, Mungu hawezi kusema uongo. Hii ni faraja kwetu na ni tumaini kwetu kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Yeye akisema anasema kweli tu. Yeye Mungu akisema anasema kweli tu. Ukitazama katika kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa pili, Tito sura ya kwanza mstari wa pili, kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema hivi: katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa huyu ni Mungu ambaye asiyeweza kusema uongo. Biblia inasema ni Mungu ambaye asiyeweza kusema uongo. Maanake ni Mungu ambaye hawezi kusema uongo. Narudia tena. Mungu ni Mungu ambaye hawezi kusema uongo. Hata iweje, Mungu hawezi kusema uongo. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 18, kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo ni Mungu ambaye asiyeweza kusema uongo. Jambo la pili ambalo Mungu hawezi kufanya kabisa. Jambo la pili ambalo Mungu hawezi kufanya kabisa. Jambo la pili ambalo Mungu hawezi kufanya kabisa, Mungu hawezi kubadilika. Mungu hawezi kubadilika. Maana yake Mungu sio kigeugeu. Maana Mungu hawezi kubadilika, maana yake ni Mungu sio kigeugeu. Mungu sio kigeugeu. Mungu sio Mungu wa kubadilika badilika. Mungu sio Mungu wa kubadilika badilika. Yaani leo anasema hivi na kesho anasema hivi. Mungu akisema amesema, habadiliki. Akisema hutakuwa tasa, amesema hatabadilisha kile alichokisema hata iweje. Kwa Mungu akisema hutakuwa tasa, amesema hatabadilisha maneno yake hata iweje. Mungu akisema sio vyema mtu awe peke yake, atakufanyia msaidizi. Mungu akisema hatabadilisha maneno hayo. Mungu akisema kwamba hutoharibu mimba, amesema hatabadilisha maneno hayo hata iweje. Kwa maana yeye sio kigeugeu. Mungu akisema amesema, kwa maana yeye sio kigeugeu, yani sio wa kubadilika badilika. Ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6, kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Tazama, Mungu anasema kwa kuwa mimi si Bwana ambaye ni kigeugeu. Bwana anasema mimi sina kigeugeu, mimi sio kigeugeu. Kwa Mungu ni Mungu asiyebadilika badilika. Leo amesema hivi, kesho akasema hivi. Anasema mimi si Mungu ambaye ni kigeugeu, kwamba leo nasema hivi, kesho nasema hivi, leo nimesema hivi, kesho nimesema hivi. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17b, Biblia inasema hivi: kwake hakuna kubadilika, kwake hakuna kubadilika, wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa Mungu hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Ukisoma pia kwenye Biblia yako katika kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 27, Zaburi ya 102 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: wewe u yeye yule na miaka yako haitakoma. Wewe u yeye yule na miaka yako haitakoma. Maanake wewe ni Mungu ambaye ni yeye yule jana na hata milele, ni Mungu asiyebadilika. Jambo la tatu ambalo Mungu ambalo hawezi kufanya kabisa. Jambo la tatu ambalo Mungu hawezi kufanya kabisa. Mungu hawezi kuvunja ahadi. Mungu hawezi kuvunja ahadi au Mungu hawezi kuvunja agano. Mungu akiahidi, ameahidi. Mungu akiahidi, ameahidi. Tumeona katika maandiko ahadi zote ambazo Mungu aliahidi, zote alizitimiliza. Uliona kuna kina mama katika maandiko walikuwa ni matasa, Mungu aliwaahidi na Mungu alitimiliza. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameahidi watu, kuwaponya watu, kufufua wafu na kadhalika. Na chochote ambacho Mungu aliahidi, ye Mungu alitenda. Je, kuna jambo gani ambalo lililo ni gumu? Hakuna. Kwa yote ambayo Mungu ameahidi, yeye Mungu huwa anafanya. Kwa sababu Mungu havunji agano. Mungu havunji ahadi. Ukisoma katika Zaburi ya 89 mstari wa 34, Zaburi ya 89 mstari wa 34, Biblia inasema hivi: mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Tazama Mungu anachosema. Anasema mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Kwa hiyo Mungu hatabadili neno, wala neno lolote ambalo limetoka kwa kinywa chake, yeye Mungu hatalibadili. Wanadamu akikuahidi kwamba kesho nitakupa fedha, ikifika kesho anabadilisha. Mwanadamu akikwambia siku kesho kutwa nitakufanyia 1 2 3 4, na ikifika siku hiyo anabadilisha. Mwanadamu anaweza kukuahidi kesho nitakupatia kazi au kesho njoo usaini contract. Inaweza kafika kesho umeenda kusaini contract, mwanadamu akabadilika. Lakini Mungu akiahidi neno lolote likitoka kwenye kinywa chake, anasema sitabadili neno lolote lililotoka kwenye kinywa cha midomo yangu. Kwa Mungu leo akisema kesho nakupa kazi, kesho saa 2 nakupa kazi, hatabadilisha. Ukifika saa 2 utapokea kazi yako. Akisema kesho kutwa nitakufanyia 1 2 3 4, ndivyo itakavyokuwa, hatabadilisha. Neno likishatoka kwenye kinywa cha Mungu halibadiliki. Halibadiliki. Tofauti na wanadamu. Mwanadamu anaweza kukuahidi kesho nitaenda kukutolea mahali, akabadilika. Kaahidi nitakuoa, wewe ni wewe tu, wewe ni wewe tu, lakini kesho akabadilika. Mwanadamu anaweza kuambia kesho nitakupa mtaji, lakini mwanadamu akabadilika. Lakini Mungu, neno lolote ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu halitabadilika. Kwa hiyo mpendwa, kama unapitia changamoto yoyote kwenye maisha yako, unapitia changamoto yoyote kwenye maisha yako, nenda kwenye neno la Mungu, angalia ahadi ambazo Bwana ameahidi juu ya eneo hilo ambalo unapitia changamoto. Unayepitia changamoto kwenye maisha yako, nenda kwenye neno la Mungu, angalia ahadi ambazo Bwana ameahidi juu ya eneo hilo. Kwa hiyo nenda kwenye neno la Mungu na angalia ahadi ambazo Bwana ameahidi juu ya eneo hilo, na amini ahadi hizo ambazo Bwana ameahidi kwenye neno lake, ambazo Bwana ameahidi kwenye maandiko. Amini kwa moyo wako wote hizo ahadi ambazo Mungu ameziahidi. Kama Mungu ameahidi kwamba hautakuwa tasa wala hautaharibu mimba, amini ahadi hizo ambazo Bwana ameziahidi katika neno lake. Na ukishaamini ahadi hizo, kiri ahadi hizo, ziseme ahadi hizo, kiri kwa kinywa chako ahadi hizo, ziimbe ahadi hizo. Na tatu, simamia ahadi hizo katika kuomba. Simama katika maombi na ukisimamia ahadi hizo ambazo Mungu alizoziahidi. Kwa namba 1, amini. Namba 2, kiri hizo ahadi. Namba 3, simamia hizo ahadi. Namba 4, mkumbushe Mungu juu ya ahadi hizo. Mkumbushe Mungu juu ya ahadi hizo. Ni mambo manne tu ya kufanya juu ya ahadi ambazo Mungu ameziahidi. Namba 1, amini ahadi hizo. Namba 2, Kiri ahadi hizo kwa kinywa chako. Namba 3, simamia ahadi hizo katika kuomba. Namba 4, mkumbushe Mungu juu ya ahadi hizo. Fanya hivyo pasipo kukata tamaa, utauona mkono wake ukitenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa maana Mungu hawezi kusema uongo, kwa maana Mungu hawezi kubadilika, kwa maana Mungu hawezi kuvunja ahadi. Nenda mbele za Bwana ukisimamia hicho ambacho nimekiongea, na Mungu ni mwaminifu, kwa maana yeye Mungu hawezi kusema uongo, kwa maana yeye Mungu hawezi kubadilika, kwa maana yeye Mungu hawezi kuvunja agano. Mungu wa mbinguni akubariki kwa somo hili. Ubarikiwe sana. Amen.